Mule.
Bilaini nilikuwa nauliza kwamba nimependa sana ile college. Umesema ni college namba 1 katika ujasiriamali. It means watu wanapata experience kutoka kwa taasisi ambayo inaheshimika kule. Kitu gani umekipata na umekiona, umekishuhudia kwa wanafunzi ambao wanapitia ushirikiano huo kati ya chuo na taasisi yako?
Asante kwa swali. Ile college mimi kwa sababu nimefika pale, nimeona mazingira yao, lakini miaka miwili in a row tumewakaribisha na wanafunzi wa kile chuo cha Babson kuja kuinteract na wanafunzi wetu moja kwa moja pale shule ya Sega. Kwa hiyo wamewafundisha baadhi ya vitu. Mimi nimeona kwa macho namna ambavyo mtaala wao uko very practical, unabadilisha sana mtazamo. Unajua kwetu sisi mtu akisema mjasiriamali anafikiria kidogo kidogo, mfanya biashara mdogo, anatembeza tembeza matunda, ana kigenge chake, ana nini. Lakini entrepreneurship is really big. Yaani unavyoongelea wakina Mo Dewji ndio unaongelea ujasiriamali wenyewe, watu wakubwa wanaofanya vitu vikubwa, big ideas, kwa sababu ujasiriamali unahusisha mabadiliko ya fikra, kwamba uone kwenye jamii kuna changamoto, alafu wewe sasa wazo lako la biashara litabadilishaje hii changamoto kuwa fursa. Kwa hiyo wewe unasolve matatizo ya jamii wakati wewe unapata fursa ya kuongeza kipato. Kwa hiyo unahitaji kuwa kufikiri vikubwa, sio kufikiria kujifikiria tu mimi ni hand to mouth. Kwa hiyo ile mtaala wa Babson mimi natamani ndo tuna mwaka huu tunaanza ku pilot kwa sababu tumeumalizia miezi michache iliyopita. Natamani tukishajielezesha tuweze kushare na shule zingine wanazofundisha ujasiriamali, hata vyuo vikuu. Mimi nimeona ule hata vyuo vikuu utafaa, kwa sababu hatutengenezi mjasiriamali kuanzia chuo kikuu, ni kuanzia hii level ya chini. Sasa mtu anamaliza degree unamwambia kaanzishe biashara, ameanzisha kutoka elimu aliyopata wapi?
Ngoja kwanza aende VETA. Yaani amemaliza degree alafu aende kwenye chuo kingine pale.
Evans, utafuta nini?
Ha? Ah, mimi nakwambia sijachokonoa chochote kile.
Unataka kuchokonoa vitu gani hapa?
Kwa hiyo mfumo wetu wa elimu
Nimesema wazi kabisa kwamba
zamani ulikuwa hauandai mtu kuwa tayari kujiajiri, lakini sasa tunashukuru serikali kwamba mfumo wa elimu miaka 10 ijayo mimi naona kutakuwa kuna matokeo mazuri. Tutakuwa tuna uwezo wa watu wanaoweza ku create jobs for others. Kwa sasa bado, lakini hiyo ni moja nilisahau kutaja pale. Tumepatana pia na chuo kikuu cha Harvard kwa ajili ya kuboresha mtaala wetu wa elimu ya maisha, stadi za maisha au life skills, ambapo sisi tuna mtaala wetu ulikuwa una mambo ya leadership, mentorship, kujitambua, ya kuwa na malengo, lakini ile our Harvard wamekuja kutuongezea negotiation skills kwenye mtaala wetu wa life skills, kitu ambacho mimi nimeona kitaleta matokeo makubwa. Unaona Watanzania wengi mara nyingi sisi tulivyolelewa kuna namna hatujawekwa kwenye nafasi ya kunegotiate, especially kama wewe ni mtoto wa kike.
Confidence.
Yaani unajikuta kuna saa kuna mambo mengine unakubali tu, huna ujasiri wa kusema ukweli wako, huna ujasiri wa kujitetea. Unaenda kwenye mahali pa kazi, unaajiri mtu, unamfanyia interview, anakuambia unataka ulipwe shilingi ngapi? Chochote. Power of negotiation. Lakini tunafanya kazi na watoto wa kike wanaotoka kwenye jamii kwa mfano za Kimasai, ambapo baba anataka ukaolewe, mama anataka ufanyaje. Huyu mtoto wa kike anawezaje kwenye mazingira hayo kunegotiate na watu wakamwelewa?
Kujisimamia yeye.
Kujisimamia yeye anahitaji skills.
There's something ambayo nafanya Marekani na kwa